Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mimi jina langu ni Khamis Omar Mjaka. Kwa hapa Unguja naishi hapa Kianga branch.
Ningependa kupata historia yako kwa urefu kuhusiana na tatizo lako ambalo lilipo kwa sasa hivi unaendelea nalo, ni la kuzaliwa au?
Hapana, mimi kweli ni mlemavu, na mimi ulemavu huu sikuupata uchangani, nimeupata ukubwani. Nilikuwa na umri kama miaka 15, 16 mpaka kuendelea kiwango cha leo. Japokuwa nitatakiwa nijulikane umri wangu unafika kiasi gani, lakini siujui kwamba huko nyuma mimi sikuwa na kumbukumbu za kitambulisho cha kuzaliwa, ila hayo ni kwamba najihisia mimi mwenyewe tu, lakini kumbukumbu hasa sina. Na nilianza kuyapata masuala haya ya kwa mlemavu nikiwa ni kama mwaka 64 na 74, kama mwaka 74 ndio nilipopata ulemavu kama hivi nilivyo. Maisha yangu nilikuwa nakwenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu,
Tuanzie hapa kwa wakati umesema kwamba ulemavu wako umeupata ukiwa kijana, labda kulikuwa kuna sababu ambayo ilisababisha mpaka wewe ukaupata huo ulemavu.
hakuna sababu yoyote ndugu yangu. Mimi kujihisi kwangu moja kwa moja ni kama nikiambiwa kachukue mzigo kama chakula hivi, nikirudi ni time ya saa 7 8, nikiingia chooni kukoga ndio nilikuwa ndio napata kidogo kidogo, lakini sikujua sababu nini.
Labda unaweza ukakumbuka ilikuwaje siku hiyo mpaka na ilianzia vipi?
Ilivyokuwa ni kwamba mimi nakirudi kama kwenda kondeni kwenda kuchukua chakula kama muhogo, mashisheli na mengineyo. Nikirudi najikuta mimi naingia chooni kukoga, nakuta moshi.
Uko chooni.
Nakuta moshi mwingi sana, lakini hauchukui muda mrefu. Kama moshi wenyewe nachukua kama dakika 10 tu, naingia chooni nakoga na nani na jivua nguo na weka pembeni nakoga. Hata nikimaliza moshi ushakwisha, navaa nguo zangu natoka. Kwa hiyo ikawa mimi nachukua muda mrefu namna hiyo tokea na uona mwenyewe moshi huo, na baada muda unanitoka, mpaka nikafikia hatua za kwamba mimi niko skuli na kwenda skuli, nikirudi basi ikifika time hizo 7 8 mimi ndio kunitokezea narudi skuli au ama narudi chukua chakula au narudi kutafuta tafuta kuni kwa ajili ya nyumbani. Bado na mzee wangu alikuwa akinilea mpaka inafika hatua ikasi ule moshi unazidi tu mpaka naona kiza, ndipo
Moshi huo unakuingia wewe mwilini au unauona?
nauona tu hivi macho. Sasa ikabidi tena sina budi, unajua kama mtoto hashughuliki na suala kama hilo kwa ghafla, hatima yake ndo nikaona Kutokana na hali yangu naona macho yangu yapungua nguvu, yapungua nuru kabisa. Mimi ndio maisha yangu yakaenda hivyo hivyo, hata nikafikia hatua kuja hospitali hapa Unguja, nikakaa, baadaye nikarudi nyumbani bila kujulikana kitu gani kinacho muathiri huyu. Nilikuwa skuli sipewi ruhusa kwenda hospitali kama hivyo, lazima nikenda nikirudi pata bakora.
Hebu turudie kwenye huu moshi.
Ni
Huu moshi ulikuwa ni moshi ambao ulikuwa unahisi ni moshi wa namna gani? Hebu tuelezee ulipokuwa ukiona
moshi huu, moshi wa kama kuni zinazokuwa zinawaka, utakuta nini? Si moshi?
yaani moshi huo ulikuwa unaujua unapotokea au ulikuwa unauona tu?
Sijui unapotokea. Nakwambia mimi naingia chooni nakuta moshi tu.
Pole.
Nafikiri kama ikiwa hapo nje pana nani upo moto, humu ndani lazima utakuta moshi, na hasa upepo ikiwa unaingia humu ndani.
Mm.
Huo moshi siwezi kujua ni moshi huo watokana na kitu gani.
Na kabla ya kuingia chooni kwa siku hiyo haukuwahi kuona sehemu imewashwa moto?
Mimi lazima nitauona pahali penye kiza tu, kwa ufupisho, penye kivuli kama hivi, nitakuta pana moshi tu kama hapa, hata iko siku chooni.
Hata kama huko chooni. Ifika ile time yako tu
Ikifika time zangu za kawaida ndio saa 7 na 8 humo, nikiwa niko pale nyumbani lazima nitaukuta tu moshi.
saa 7. Ah, pole.
Sawa. Uliwahi kuwaeleza walezi wako kwa wakati huo au?
Wakati huo mimi ilikuwa sishughuliki na masuala hayo sasa, kwa sababu hata mtu ukimwambia atakwambia moshi uko wapi? Utakamwambia vipi?
Kweli.
Humu ndani naona moshi, humu hamna moshi, mbona sisi hatuuoni?
Basi hatuoni.
Kubwa ni hilo. Nafikiri utaweza kunifahamu.
Na ilichukua muda gani kwa hizo siku ambazo ulikuwa unaona huo moshi?
Ulichukua kama si chini ya miaka 2 na ukuta tu, ikifika time mimi na ukuta atakuwa ni pahala gani, na hususan pahali pana kivuli hivi ndio zaidi.
Sawa, umetuelezea kwamba ulikuja Unguja. Nini ambacho kilikuleta Unguja na wakati gani ulikuja Unguja?
Wakati huo nilipokuja Unguja, mimi nilikuja kwa ajili ya kuangalia macho kwa kupimwa haya macho. Mbona huyu asema macho yake yana kiza kiza, moshi moshi anauona, inatazama kitu gani kinachomwathiri, lakini ilishindikana mpaka ulipomaliza miezi 2 ikawa hospitali tena. Wajua mgonjwa akikaa muda mrefu mafahamiano yanakosekana.
Ni nani ambaye alikuleta Unguja?
Dr. Omar wa mkoani alikuwa kwa mkoani, ndio alionifanyia utaratibu wa safari kuja huku na mpaka kurudi.
Na yeye ulimueleza au ilikuwaje kwaje mpaka akaamua kukuleta Unguja?
Yeye hapo nilipokuwa mimi kuja hospitali bila ruhusa ndio ilikuwa matatizo, kwa sababu nikiondoka skuli mimi mwalimu na kwenda hospitali leo ni Jumanne, hapana kwenda nani hospitali.
Hata.
Hospitali uenda kufanya nini? Nakwenda kuonana na Dr. Omar kwa kila Jumanne mimi kaniambia niende. Yuko wapi karatasi nani barua alikupa? Sina mimi nakwenda na cheti tu kwa sababu naumwa. Waumwa mbona utakuona uko katika hali ya kawaida? Hoja kadi kadi. Uko skuli tena wajua walimu.
Watoto wafika kunya darasani au kukojoa.
Na kwa kipindi hiko ulikuwa unasoma skuli gani?
Skuli ya Kizimbani.
Na ulikuwa uko darasa la ngapi?
Wakati huo nilikuwa kama kuanzia darasa la 4, Mpaka la tano mpaka la sita nilichukua kipindi.
Baada ya kutokea kuona moshi, ni muda gani sasa mpaka ukafikia kwamba ukawa huoni kabisa?
Nakwambia kwanza, unajua ni mwaka gani? Mimi nimefanya mtihani darasa la saba, na kati huwa vipindi na kipindi hichi cha miaka kama sikosei itakuwa kama miaka 3 mimi nahangaika na kusoma, lakini nahangaika na kusoma naendelea kwa bahati nasibu. Bahati nasibu ni kwamba mimi najitahidi kusoma, lakini macho yanapotea.
Macho yanapotea.
Baada ya kusha kosa kusoma tena, ikawa mimi najitegemea mimi mwenyewe kwa kwenda hospitali, nikirudi mpaka Dr. Omar akaniambia sasa itabidi nikupeleke nikufanye safari uende Unguja kwa Machina ndio ukaangaliwe matatizo yako.
Kwa wakati ambao unafanya mtihani darasa la saba, macho moshi ulikuwa hauoni tena, ulikuwa hauoni kabisa.
Darasa la nilikuwa sioni kabisa tena. Kuona kwangu ni kama mwangaza wa jua tena. Maradhi ya kipea yanakuwa na nguvu sana.
Ah. Pole pole.
Akanifanya operation, akanifanya safari kuja mkoani kwa safari ya kuja huku Unguja. Nikaja nikakaa kama miezi miwili huku mpaka madaktari tena wao hawakuchoka, lakini wale staff kila siku, mgonjwa huyu haletei chakula. Mimi sikuja kinani hapa kibinafsi, hapa nimekuja kiserikali. Kwa hivyo mimi nihudumikie kiserikali.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.